Ni Jumatano ya tarehe 14 mwezi wa 10 2020. Karibu sana mtazamaji wa TimesMajira TV katika usomaji wa magazeti. Ungana nami Jacqueline Martin nitakayekusomea habari zote kubwa zilizojitokeza katika magazeti ya siku ya leo katika kurasa za mbele na kurasa za nyuma. Na mezani kwetu siku ya leo niko na gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, Mwananchi Tanzania, Nipashe Mwanga wa Jamii, Mtanzania Fikra ya Kinifu, Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Uhuru ukweli daima, na gazeti Mwana Sport kata kiu ya michezo na burudani. Lakini pia magazeti yanayopata kwenye website yetu ya www.timesmajira.co.tz. Nikianza na gazeti Majira, habari kubwa inasema serikali yalipwa gawio la bilioni 100 na Twiga, ni matokeo ya mkataba wa ubia na kampuni ya Barrick. Lakini Magufuli asema mwanzoni hakueleweka, lakini sasa wanaona matokeo yake. Habari unaipata katika ukurasa wa 4. IGP Sirro atoa onyo kuelekea uchaguzi. Habari unaipata katika ukurasa wa 3. Magufuli awapa soko wafanyabiashara mahakama ya ndizi. Habari unaipata katika ukurasa wa 4. Lakini mvua yatikisa da. Habari unaipata katika ukurasa wa 3. Lipumba kuimarisha kilimo cha alizeti. Lakini wanawake wahamasishwa kuwania nafasi za uongozi wa ushirika. Na chanzo cha moto mlima Kilimanjaro kitendawili. Kwa habari zaidi jipatie nakala yako hii ya Majira, gazeti huru la kila siku. Mwananchi Tanzania, habari kubwa inasema daa ya simama ni kutokana na mvua iliyosababisha mafuriko, barabara za fungwa, lakini wananchi waacha magari kutokana na foleni, TMA ya tabiri. Habari unaipata katika ukurasa wa 3. Wanasiasa walani wagombea wa upinzani kushambuliwa. Habari unaipata katika ukurasa wa 4. Lakini helikopta kutathmini moto Kilimanjaro. Habari unaipata katika ukurasa wa 4. Kampuni ya Twiga yatoa gawio la shilingi bilioni 100. Kwa habari zaidi jipatie nakala yako ya Mwananchi Tanzania. Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kubwa inasema balaa mvua yaibua hofu da, nyumba magari vyazama, barabara zageuka majaruba, lakini TMA yasisitiza bado ipo. Habari unaipata katika ukurasa wa 2. JPM apokea gawio bilioni 100 mapato ya dhahabu. Habari unaipata katika ukurasa wa 2 ukijipatia nakala yako hii ya Nipashe Mwanga wa Jamii. Mtanzania Fikra ya Kinifu, habari kubwa inasema Magufuli ataka soko la madini ya Afrika nchini. Habari unaipata katika ukurasa wa 4. Mvua yaizamisha da. Habari unaipata katika ukurasa wa 5. Lakini TANAPA yaeleza chanzo cha moto mlima Kilimanjaro. Habari unaipata katika ukurasa wa 2. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, habari kubwa inasema JPM wasema wa Tanzania wekezeni mtajirike. Habari unaipata katika ukurasa wa 2. Lakini ataka siasa isigeuzwe kichaka kugawa watu. Habari pia unaipata katika ukurasa wa 2. Wakongwe waguswa taifa linavyomuenzi Nyerere. Kwa habari zaidi jipatie nakala yako hii ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Uhuru ukweli daima. Habari kubwa inasema Magufuli anakubalika, wananchi Dar es Salaam wamsubiri uwanjani licha ya mvua kubwa kunyesha, lakini yashangazwa na upendo wao wa kumsubiri, aanza kulipa fadhila kwa kuwapa soko la mahakama ya ndizi. Asema akirudi Ikulu yeye na wenzake watakuwa na deni kubwa la utumishi mara 100. Habari unaipata katika ukurasa wa 3. Lakini maono ya JPM madini yaleta bilioni 100. Habari unaipata katika ukurasa wa 6. Nikumbushe mtazamaji usahau kutufuatilia kwenye Instagram akaunti yetu ya Times Majira, kwenye Twitter akaunti yetu ya Times Majira, kwenye website yetu ya www.timesmajira.co.tz, lakini pia kwenye YouTube channel yetu ya Times Majira TV. Basi tupate mapumziko mafupi, tukirejea tutaendelea na usomaji wa magazeti ya siku ya leo katika kurasa za nyuma, yani michezo na burudani.
Mtazamaji, tuendelee katika usomaji wa magazeti siku ya leo katika upande wa michezo na burudani, nikianza na gazeti Mwana Sports. Habari kubwa nasema huyu jamaa atawakera, ni usajili wa kazi, asimulia alivyompa kadi Jonas Mkude. Lakini viungo Simba wamaliza ishu, nao Simba Yanga wapewa Stars. Kwa habari zaidi jipatie nakala yako hiyo Mwana Sport kata kiu ya michezo na burudani. Gazeti Majira katika kurasa za michezo na burudani, habari kubwa inasema shauri la Morrison la kwama kamati ya maadili, lakini Ntibazonkiza asema tutaifikisha mbali Yanga. Kwa habari zaidi jipatie nakala yako ya Majira. Mwananchi, habari kubwa nasema Kurasini hit yaweka rekodi miaka 11 RBA. Kwa habari zaidi jipatie nakala yako hii ya Mwananchi Tanzania. Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kubwa nasema Morrison bado pasua kichwa TFF, lakini Ntibazonkiza wa Yanga ashtukia rekodi za mabao. Kwa habari kamili jipatie nakala yako ya Nipashe Mwanga wa Jamii. Mtanzania Fikra Kinifu, habari kubwa nasema kamati ya maadili ya wakataa wawakilishi wa Morrison, lakini ligi kuu bara moto kuendelea kuwaka leo, lakini Simba Yanga kuongoza kamati ya ushindi Stars. Kwa habari zaidi jipatie nakala yako ya Mtanzania Fikra Kinifu. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, habari kubwa nasema Karia aunda kamati ya saidia Taifa Stars, lakini Morrison aikwamisha kamati TFF. Kwa habari zaidi jipatie nakala yako hii ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Uhuru ukweli daima, habari kubwa nasema Saidi afunguka Yanga, lakini Karia ateua kamati ya ushindi Taifa Stars, Dulla Makabila amnadi JPM. Kwa habari zaidi jipatie nakala yako hii ya Uhuru ukweli daima. Nikukumbushe tena mtazamaji, usahau kutufuatilia kwenye Instagram akaunti yetu ya Times Majira, kwenye Twitter akaunti yetu ya Times Majira, kwenye website yetu ya www.timesmajira.co.tz, lakini pia kwenye YouTube channel yetu ya Times Majira TV. Kikubwa ni kulike, kushare, kucomment, kusubscribe na kutana on notification. Ulikuwa na Jacqueline Martin katika usomaji wa magazeti ya siku ya leo. Nyuma ya kamera ni Prosper Rutayuga na Michael Muhina. Nikutakie siku njema.